Familia ya nduguye Peter Amwalo ipo katika sitofahamu baada ya ndugu yake kufariki kwa njia tatanishi. Kulingana na shemeji yake, jamaa huyo alifika nyumbani mwake na kumwelezea kuwa ana maumivu ya tumbo. Familia hiyo imesalia na huzuni baada ya jamaa wao kuanguka chini na kuaga. Kulingana na mama mzazi Helen Akala, anadai kuwa mwanaye alifika nyumbani na kuondoka, na muda sio mchache akaarifiwa kuwa mwanawe ameanguka chini na kuaga.
Kwa majina naitwa Helen Akala Adriano. Mtoto ni kijana Japson Adriano. Mtoto mmoja amekuwa tu mtoto mzuri, tunamuitanga Njoroge nickname. Amekuwa tu mzuri jana jioni nikimtengenezea mboga sewe, anaambia mama napenda seveve. Nikamshughulikia sewe, nikamtengenezea. Yeye anapika kwake na mimi napika. Mimi ni mama yake mdogo. Alikuwa tu mzima, hana neno. Na kakuja. Sasa asubuhi mtu alikuwa amempatia simu akuja charge. Jakatuita kujeni muone. Kufika tunapata kijana ameanguka chini. Hatujui nini iliendelea, tujue alikuwa na nani. Naomba serikali mtusaidie, uchunguzi ifanywe.
Alikuwa stress fulani ama unamwelewa?
Hakuwa na neno, ni kijana ule tuko karibu sana na yeye. Angekuwa na jambo libaya angenieleza mama niko ABCD. Si kijana wa kujificha, hapana. Kama kitu imemdhuru ananiambia tu mama ni hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini kwa mshangao nimeshangaa sana kumpata Njoro ameanguka chini, amelala na amefariki, mpaka nimeshangaa sijui ni nini.
Na alikuwa ameumizwa mahali ama
Kwa alikuwa mzima kabisa, ana neno.
hapo penye mmempata sasa, alikuwa ameumizwa mahali ama?
Mahali amelala tu tukumpendua, lakini tunaona tu amelala amejikunja, hana maumivu yoyote. Hata ukiangalia kwa meza unaona kama amepika ugali amekula. Sasa tunashindwa ni nini? Tujue alikuwa na kina nani? Unajua hali ya vijana wako marafiki wengi. Sasa tujue hiyo jioni alikuwa na rafiki gani? Hatuelewi. Naomba tu mtusaidie.
Sema jina yako.
Mimi naitwa Peter Amwiro Indangasi, ndugu yake mkubwa kwao wote wako hapa. Mimi tulikutana naye jana, siwezi danganya, hata nimekuja hapa nikasema tulikutana naye kwa njia nikienda, akaniambia hana sigara. Jana ndio siku yangu ya mwisho, ndio nimemuona amekuwa marehemu jana.
Mimi ni Adriana Lusiola.
Ongeza sauti kidogo.
Adriana Lusiola. Hapa ndio nyumbani, na huyu ni kijana yangu, na huyu kijana hajakuwa mgonjwa. Huyu kijana ameshinda tu vizuri jana. Nimesutukia tu ya kwamba asubuhi amekufa na sijui kitu gani kimeua. Yuko msichana mmoja amekuja. Huyu msichana ni ya mtoto ya Utunga. Nikamuuliza unataka nini? Akaniambia nataka simu, walipeana ichachiwe. Nikamwambia ingia, enda utafute, pita hapa, njia iko hapo. Alipofika huko chini, alirudi na kuniita, kuja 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 kuja. Kati nimeenda nikakuta huyu amekufa. Sikujua kama alikuwa amekunywa kama hajakunywa, mimi sijui. Hiyo tu.